Bondia Zumba Kukwe na Suleiman Tall wamesaini mkataba wa pambano la ubingwa uzito wa kati, yani super middleweight kilo 72, na litakuwa ni pambano la raundi 10. Pambano hilo litafanyika Januari 2 mwakani katika ukumbi wa Friend Corner Manzese, likiwa na lengo la kuhamasisha mchezo huo kwa vijana. Beni Mwanantala na fafanuzi zaidi.
Mabondia hao wamesaini mkataba huo mbele ya katibu mkuu wa shirikisho la masumbwi Tanzania PST Anthony Ruta, ambapo kila mmoja amezungumzia namna alivyojiandaa kumkabili mwenzake.
Siku zote huwa pambano langu, yani ukimaliza raundi 4 6, huo na Mungu mwenyewe Suleiman Tall, yani shahidi. Kwanza nishawahi kucheza naye, tulitoka naye draw.
Mwanamchezo nimecheza na Thomas Mashali, nimecheza na Mada Maugo, wote wamecheza, wasema ni bahati mbaya nimepoteza game. Lakini kwa hao machipukizi kama hao mimi watu wanisumbua. Nadhani mapema tu nitapiga nitamaliza pambano mapema.
Naye mwandaaji wa pambano hilo Silvanus Ngaiza amezungumzia kilichomsukuma kudhamini pambano hilo.
Kupitia kudhamini ile pambano au kupromoti ile pambano ni kukuza vipaji vya vijana wetu, hasa ya vijana wadogo ambao wamejikita katika mchezo huu wa boxing.
Katibu Anthony Ruta amempongeza mwandaaji wa pambano hilo na kusema hakika atasaidia kuinua kiwango cha mchezo wa ngumi nchini.
Ningependa kumshukuru bwana huyu Butamanywa General Traders kwa kuingia katika masuala yetu ya masumbwi, kwa sababu ana lengo moja zuri la kuwaendeleza vijana, na ndio maana utakuta listi tuliyoiandaa leo hii ni ya vijana wapya kabisa ambao Watanzania mnategemewa muwaone na muanze kuwaamini moja kwa moja kwamba hawa ndio mabondia ya taifa letu la kesho.
Hii itakuwa ni mara ya pili kwa mabondia hao kukutana katika pambano hilo la raundi 10 la ubingwa, huku mara ya kwanza wakikutana katika pambano la raundi 8 na matokeo yakiisha kwa draw. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.